Nitatoa mifano nyingine. Je, yawezekana mtu akasema hivi sasa nina njaa, nataka kula, awe mume wa mtu au mke wa mtu? Tuchukulie huyu mume amwendee mkewe, amwambie mke wangu, narudi kwenye shughuli zangu, nimechoka, nataka kula. Akaambiwa kama unataka kula chakula hicho hapo. Na hapo hapo aingize neno jingine, aambie lakini nataka kwenda chooni. Huyu mwanamke atamwambia kula kwanza au nenda chooni? Atamwambia nenda chooni kwanza. Sasa huyu afanye ubishi, aseme kula mbali na choo mbali bwana, mimi nakula na choo mbali. Akae hapo hapo awe anakula halafu huku anatoa kinyesi. Kama hataonekana mume huyu mwandazimu. Na wala hafanyi hivyo mtu. Lakini jambo la Mungu hufanya, anakuambia ukifanya wema utaukuta, ukifanya ubaya utaukuta. Mwenyezi Mungu anatuambia nini? Mwenyezi Mungu tueleze haraka, tunapotea, tunateketea. Wala talbisul haqa bil batil wa taktumul haqa wa antum ta'lamun. Anasema msichanganye haki na batili na mkaificha haki hali ya kuwa mnaelewa. Leo mtu anafanya shughuli alafu anapiga rusha roho. Anafanya shughuli alafu anapiga rusha roho. Talbisul haqa bil batil, watu wanachanganya mambo ya haki pamoja na batili. Tena sikwambii na mambo mengineyo mengineyo tele tu. Huwa tunapenda eti tuseme kwamba wema tutaukuta na ubaya utaukuta. We unaweza we kwenda kuonyeshwa ubaya we halafu ukaridhika we japo mdogo, unaweza we? Nani ataridhika kwa hilo? We fanya maskara nini? Ubaya mdogo mbele ya Mwenyezi Mungu ukaonyeshwe na adhabu yake, basi wala sio ndogo. Ukiambiwa adhabu ya chini hasa kwa Mwenyezi Mungu, wallahi tungekuwa sisi tusingetenda dhambi, kwa sababu adhabu ya chini haitofanana na adhabu yoyote ya duniani. Fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ina maana hizo adhabu atakazotoa Mwenyezi Mungu za aina yoyote, hata kama utaisema hii ni adhabu ndogo, basi haiwezi kufanana na adhabu ya duniani, haiwezi kufanana kabisa. Na hata kama watu watapewa malipo mazuri waingizwe ndani ya pepo, iwe thamani ya chini, mtu ambiwe wewe kwa mfano hapa ndani ya pepo, maana wengine hujide nitakwenda kaa japo deki. Wewe unamfanyia Mwenyezi Mungu mchezo we, unafanya Mwenyezi Mungu maskhara we, kuna pepo ya deki we? Kapande meli huko ya maendeleo deki huko na kinyesi kikujie juu, lakini sio pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaisema ina deki. Pepo ya Mwenyezi Mungu haina deki. Ala, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina sifa, lakini hiyo daraja ya chini inaitwa daraja ya chini, haikuitwa deki kama mnavyofikiria. Maana deki ni kwa hala kubaya kubaya tu. Akina sie tena daraja la tatu tukipanda vyombo, maana sie kila pahala daraja la tatu, hospitali daraja la tatu, maana sie kila pahala daraja la tatu, sie kula chakula chetu daraja la tatu, mradi balaa tu. Uongo kweli jamani? Au kweli uongo? Mtakuwa mshanifahamu. Sie kila kitu daraja la tatu. Afya yetu unataka zile dawa zako daraja la tatu. Dawa ukaambiwa nenda dirishani, mara uambiwe hakuna, nenda pahala fulani, ukafika unazikuta bei tofauti, ile ghali ndo daraja la kwanza. Sasa unaambiwa hizi hapa 800, hizi hapa 1500, lakini zote jina moja na zote kazi yake moja. Hizi hapa 4000, hizi hapa 5000, mpaka dawa moja ile ile inafika hii hapa 15,000. Unasema nipe hiyo ya 500. Haya, hiyo ya 500 si daraja la chini kabisa. Haya, ponyo lake litakuwa kama lile ya 10,000. Mwenye kuponyesha Mungu, lakini inategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka kwenye ponyo lake, kasema tutumie hizi dawa. Sasa na ile dawa ikiwa ina kiwango kizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huipa maelekezo ile dawa ikawa ponyo kwa yale maradhi, akaipa mwelekeo ile dawa ikawa ponyo kwa yale maradhi. Lakini dawa ikawa ina uhafifu uhafifu, hakuna jitihada zozote walizojitahidi. Hata ibada bwana, ikiwa mtu kama jitu vivu vivu tuliko hivi hivi, kweli itakuwa sawa na mtu ambaye amesimama imara katika ibada zake na kisomo chake kizuri, ametulia, na kuna jitu pumbavu pumbavu tu linajinga mbu tu kwenye ibada liko hivi, alafu kweli iwe sawa? Si kweli, si kweli, haiwezekani.
Lazima Mwenyezi Mungu atapeleka kule kwa yule mtu aliyetulia, kisomo kizuri, ana qiraa mashallah, ametulia, hana wasiwasi, yuko kwa Mola wake. Pa huzuni anahuzunika, pa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala anamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, na huku akiwa ananyenyekea. Lakini jitu linamsujudia Mwenyezi Mungu, liko hivi liko hivi linasujudia, ndio anamsujudia Allah huyo. Mara likokone lifanye kichwa hivi, lijisugue hivi, ndio apate hiyo sijda. Kwani kuna sijida ya kujisugua? Sikajitie mkaa kama una shida ya kujisugua, upate weusi, kajitie mkaa namna hii. Sasa mambo kama haya. Sasa tuangalie wale ambao wenye kukosa ponyo. Hawa wanasema sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wama hum bimuminin, na hao hawakuwa waumini wa kweli, ni waongo matapeli. Wanafunga kwa kumdanganya Mwenyezi Mungu, wanafunga kwa kuwadanganya waumini. Tizama Mwenyezi Mungu anavyo maneno ya hikma. Kwa nini pale hakusema yukhadiuna Allah walladhina amanu? Ndivyo alivyosema, lakini kwa nini asiseme yukhadiuna Allah wa rasul? Kwa nini? Kashaingia mtume hapa kwenye amanu, na mtume yupo ameamini, na yeye ndo huyo ndo alotufundisha hasa uko kuamini. Kwa hiyo hapa hakuna haja, Qur'ani inajitosheleza kwa kusema maneno kama haya, tayari mtume ameshaingia. Kwa hivyo yukhadiuna Allah walladhina amanu, wanamdanganya Mwenyezi Mungu na aloamini na mtume yumo. Wama hum bimuminin, na wala hao si waumini wa kweli, ni feki, waumini feki. Kwa sababu gani? Hao wana maradhi na wao wanataka ile shifau. Shifau iangalie sasa, tutaizungumza ambayo iloteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unakuta ni Qur'ani na siha, ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani siha. Ponyo kwa ponyo imekutana Qur'ani na saumu. Sasa hawa fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Kwa hiyo siha ama afya ama ponyo la Qur'ani hawatopata hawa, wamefungiwa. Wamefungiwa. Ndio maana unakuta unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, wao wanakaa na njaa, kama shughuli zao wako tayari watapeli, kama askari anakula rushwa kama kawaida, kama daktari na yeye anakula rushwa kama kawaida, mfanyakazi yoyote kusema uongo kwa wao ni jambo la kawaida. Mambo tele anafanyika, mtu inakuwa ndiyo maisha yake yalivyo, kwa sababu fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha. Tizama, kumbe kwa kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa wapone hawa, Mungu anasema fazadahumullahu maradha, hawa tunawazidishia maradhi, watakamatiwa ndani ya Ramadhani. Ndio mtu unakuta tayari muda wa kufutari umefika, anafutari kwa sigireti. Fazadahumullahu maradha, yeye kaambiwa aletende, kakosa maji, akisikia tu Allahu akbar, Allahu akbar, sema hebu niletee sigireti zangu hapo. Na mwanamke naye yuko ndio anamtumikia bwana, anapeleka sigireti. Nyote mafisadi, nyote nyote mafisadi. Unamwogopa mumeo wewe aache sigireti? Unamwogopa we? Mwambie bwana mkuu, mimi sigireti sileti. Mwambie hivyo hivyo, sileti sigireti. Ndio siku hizi umekuwa ustadhi, shekhe, unasoma. Basi hii si haramu hii. Inanipa damu nyingi, napata damu. Labda ufe. Damu gani utaipata kwa moshi wa sigireti wewe? Tuko wapi sisi wewe? Tuko wapi? Tunafanya nini sisi? Hali kama hii tena mwanamke anajizuzua. Bwana hizi tena anakwenda hujidai limit ndio akubonyea. Kuna watu wanawatii waume zao wala sio katika toa. Ajabu. Wewe unamtii kiumbe wewe? Unamtii kiumbe wewe? La taati makhluqi fi maasiyati khalqi, usiweze kumtii kiumbe bwana, usifanye hivyo, usimtii kiumbe. Sije mkasema kaja nigombanisha na mume wangu, ananipenda. Anakupenda? Haya, ngojea basi. Lakini tunakupa mafundisho, usiweze kumtii mume kama huyu anakuambia niletee sigireti.
Au akajilia kujipindua, mke wangu Ramadhani na imenishika, akakunongoneza nongoneza, nipikie chai. Na wewe ndio mume wangu hali yake mbaya. Jitu zima linapikiwa chai, linaisubiri chai. Tena yeye anazungumza, watoto wasijakaiona eh? Watoto wasijakaiona, hawaioni. Mnaona mapenzi, hawaioni. Nitapika kwa jiko la tambi huku chumbani. Mungu hayupo. Uko chumbani Mungu hayupo, hakuoni wewe. Kwa hivyo kuna watu huwachemshia chemshia vichai waume zao hujidewa wanawapenda. Mume wangu hawezi, ana vidonda vya tumbo. Kumbe ana fi qulubihim maradhu, ndani ya nyoyo zao katika wenye maradhi na mumeo yumo. Fazadahumullahu maradha, ndani ya nyoyo hizo basi Mwenyezi Mungu atazidisha magonjwa. Hao magonjwa yatazidi. Kwa sababu gani Mwenyezi Mungu awazidishie magonjwa? Walahum adhabun alim bima kanu yakdhibun, hao watakuwa na adhabu kali, adhabu kali kwa yale ambayo wenye kuyakadhibisha, kwa yale ambayo walioyakanusha. Mtu anaambiwa wewe ulikwenda kwa akhera ukaona, anapewa mawaidha anasema ulikwenda wewe akhera ukaona, msitushughulishe nyewe. Mwanamke umemaliza hoja kwa mumeo, hey, mume wangu haifai we, mume wangu haifai. Ndio kwanza anatoka nje, shati kaeka begani, kitovu chote kiko hapa, mwanamume mzima huyo, jahili kama yeye hayupo, ananuka ng'ombe. Ye kila kati gari ya ng'ombe na yeye suruali kipande, kaptula bwana iko hapa. Huyo ndo mume wa mtu huyo. Na wewe una mwanamke kutwa uko darsa, mumeo ndo yuko katika hali hii, unaridhika, unacheka. Tena unamwambia shemegi yako umemwona, kitumbo hivi na kitungu kimetoka hivi. Ananuka ng'ombe, hana ibada, hana chochote. Hajui wakati wa kuwekewa sumini wala mafuta mazuri. Yeye yumo tu ananuka kupuu. Mwitu na mwitu na yeye. Akija na baskeli yake imejaa makozi, anaona ndo ibada, hata kiswala hata kichochote. Na we alhamdulillah, Mungu akuzidishie mume wangu we. Leo umeniletea kuni, kesho Mwenyezi Mungu akupe milioni. Subutu, subutu, mashudu. Mashudu, jitu halitaki ibada, litatumwa hivyo hivyo. Watu wanaswali tarawehe, wanafutari, wakati wa tarawehe ndo Mungu anampiga dafrau, ndo anakuja na makozi yake. Watu wanaswali tarawehe tena, kijiso kibaya limekubuka, dunia inamtuma. Katoka mizizi humo kama kitanda cha kamba. Mke wangu nimechoka, nione huruma. Uone huruma, adhabu hiyo unapewa kwa Mungu. Maisha nda huridhiki eti. Ibada hutaki, hutaki chochote, huswali tarawih, huswali chochote. Mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanajikita kwenye ibada. Jana dume liko mwituni halina swala, halina chochote. Watu wanaingia kwenye madarasa, yeye hana chochote. Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Hawana ponyo hawa, hawana ponyo hawa. Tuko wapi jamani? Hawa hawana ponyo. Je, hawa au sie? Hapo ndo panapo majibu sasa. Watakuwa wao peke yao ama ndiyo sie wenyewe? Ukizingatia hususan ndo sisi wenyewe namna hiyo. Wanawake hawana tarawehe, wanawake biashara za urojo zimekuzuzueni, charahani kushona mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hebu sikukuu inakuja hiyo. Wewe sikukuu imekuja hiyo bwana we. Umeletewa sikukuu, kuna mambo mengi free humu. Wewe Ramadhani hujui kama ndani yake mna faraja na neema kubwa sana. Umeshughulika tuna charahani na kusuka makawa basi na vikofia. Nikipata pesa zangu, nikipata pesa zangu. Umezipata ngapi? Hali yako hiyo hiyo.